Waimbaji wengine. Tumwambie Bwana hakuna jambo linalokushinda. Haleluya. Amen. Tumekuja hapa kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Tumwabudu Bwana kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Daudi anasema wakati nikiwa mdogo, haya sasa niko mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba mikate barabarani. Haleluya. Nataka tukaimbe wimbo kutoka kitabu cha Yeremia 18 mstari wa kwanza. Haleluya. Unaweza, unaweza, rege. Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu na kukushinda. Ima unaweza, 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 ongeza tena, unaweza, unaweza, Imenishukia. Haleluya. Ni wa masi la Yesu. Wanyetelusata wigongota wikosi ya makosi. Bayete ngonyama, bayete ngonyama, bayete ngonyama, bayete, bayete ngonyama. Ni wa masi la Yesu. Wanyetelusata wigongota wikosi ya makosi. Remis, nataka uende na mimi. Wanyetelu sata wigogota wikosi ya ma. Haleluya. Nasikia? Wanyetelu sata wigogota wikosi ya ma. Haleluya. Ani wa masi la Yesu. Wanyetelu sata wigogota wikosi ya makoti. Wanyetelu sata wigogota wikosi ya makosi. Bayete ngonyama. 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 Bayete ngonyama. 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 Bayete ngonyama. Ngonyama. Hey. Listen. And so we must praise him now. And so we must praise him now. Yeah, you wanna know, no, just want to see money, you wanna know. You wanna know, no, just want to see money, you wanna know. You wanna know, no, just want to see money, you wanna know. You wanna know, no, just want to see money, you wanna know. You wanna know, no, just want to see money, you wanna know. You wanna know, no, just want to see money, you wanna know. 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 You wanna know.
Watasema tumebarikiwa. Adui zangu wote watashangaa.
Hallelujah. Amen. Labda niwapishe waimbaji wenzangu, mimi nimemaliza nafasi yangu. Hallelujah. Amen. Nataka nimwambie Bwana, loa moyo, loa moyo, loa moyo, loa. Zama.
Nataka tukae kimya kabisa niongee maneno haya. Hakuna sehemu nyingine ambapo mioyo yetu inaloa kama si katika siri ya ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Sirini pa Mungu penye ujazo wa uwepo, hapo ndipo moyo huloa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliwapatia hadithi fulani ya Biblia kwamba mwanamke mmoja anaitwa Hana akaumimina moyo wake mbele za Bwana. Haleluya! Bila kujali ni nani anayemtazama, bila kuangalia ni nani anayemkejeli. Hata Eli mtumishi wa Mungu akachanganyikiwa kidogo, akamwambia Hana, haya ni masaa ya asubuhi asubuhi, mbona sasa unalewa wewe? Hana akamwambia, mimi sijalewa, lakini nimeupeana moyo wangu. Yule anayezijua haja za moyo wangu ndiye nimempatia moyo wangu, lakini wewe haufahamu kilicho ndani ya moyo wangu. Unasimama wewe kwa sababu unaona maisha yako yamefika mwisho. Unasimama hapo hauna hata prayer item, kwa sababu unafikiria maisha yako hapo tayari kwa comfort zone, umetosheka. Lakini wakati wa Mungu unapojiona kwamba haujatosheka, utazama katika kilindi cha uwepo wa Bwana. Loa moyo, loa moyo, loa moyo, loa moyo, pana neema, pana neema, pana neema, hapa pana neema, pana neema, pana neema. Mbingu zimefunguka, memuona Bwana, malaika ameshuka, pana neema, mbingu zimefunguka, memuona Bwana, malaika ameshuka, pana neema, hapa pana neema, pana neema, pana neema. Mbingu zimefunguka, memuona kukuosi adzefa, lakini pakasala kamwenga tu kakuku simaya kanaria unga upio, simaya kanaria wiso upio. Unaweza ziviwe shawajiuliza hilo swali, muzi usimovamiwa ni kideri. Haleluya! Kuku wote wamekufa, lakini kutabaki kale kakuku ambako watu watakuwa wanatabiri hata huyu naye atakufa. Haleluya! Lakini kakuwe mpaka kapotose matumbi takakokote talavyanaye taukukwa uye kahiri babo. Basi wewe ni huyo kuku ambaye umefichwa, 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 umefichwa katika anga ya Yesu. Hata yajapokuja, unapopita katika maji mengi, hautazama. Hata unapopita katika moto, Hapa nangaa program. Roho Mtakatifu ana protocol. Akiamua kuvunja anavunja. Haleluya. Anavunja. Haleluya. Anaimbani maana anaimbani ara anaimbani. Anaimbani ara. Anaimbani ara. Tunamtukuza Yesu. Oh, namwimbia Yesu anayenipigania. Imbia Yesu. Oh, inua Yesu anayenipigania. Oh, imbia Yesu anayenipigania. Oh, Yesu anayenipigania. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Ni neno lako tu la kutumaini, ni neno lako tu halibadiliki. Umeniinua juu ya jina lako Bwana, halitarudi bure neno la kinywa chako Bwana. Acha nilishikilie nitumaini, nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie nilitumaini, nikikungoja Bwana. Maana ulilosema ni kweli, ahadi zako kwangu ni kweli. Maana ulilosema ni kweli, maana nikikawia nakubaliana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Nakubaliana,
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani. Bwana ametuma neno lake ili mimi nipone. Majina yote duni niliyoitwa sikubaliani. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Maana mbele za Mungu ninafaa,
Tena mimi ni wa maana.
maana mbele za Mungu unafaa, tena wewe ni wa maana. Maana mbele za Mungu unafaa, tena wewe ni wa maana. Maana mbele za Mungu unafaa, tena ninyi ni wa maana. Maana mbele za Mungu unafaa, tena ninyi ni wa maana. Maana mbele za Mungu unafaa, tena ninyi ni wa maana. Iwe kwangu navyo Bwana.
Iwe
Amen. Mimi natamani kuachia baraka zangu. Narudi kule kwetu Taru, ama ukipenda kule Kinagoni, maana mimi natembeanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamani kutoka saa hii kwa sababu unaingia kazi asubuhi. Lakini mmenibariki sana. Hawa backup hawa wameujenga moyo wangu. Haleluya. Wasichana wadogo waliobeba Mungu mkubwa. Haleluya. Young girls with big God. Haleluya. Wamenibariki sana. Na nikawa naongea na waimbaji pale, nikamwambia nitawaita kule Taru mwezi wa 8. Haleluya. Nimepeleka mbali hivyo kwa sababu nataka nijipange vizuri. Nilete Yule rafiki yangu Bassist. Haleluya. Nimuongezee mwenzake kutoka kule Mombasa. Hapa kwa huyu kijana nitamuongezea mwenzake anaitwa Tresoli Yanga Mkongo. Haleluya.
Amina.
Hapa pia nitamuongezea mwenzake anaitwa Saj Mkongo. Haleluya. Alafu kwa ile solo itashikwa na kijana mwingine anaitwa Gibson Solo Mkongo. Haleluya. Na ndugu yangu Travis atakuwa anasaidiana na mwenzake anaitwa Sezo Mkongo. Haleluya. Amen. Pale Taru Jubilation. Na waimbaji hawa ndio watakao hudumu pale wakiongozwa na mwenzangu hapa. Haleluya. Kwani hamuoni tukikusanyika namna hii tunaenda mbali? Tukikusanyika namna hii tunaenda mbali. Haleluya. Tunaenda mbali. Amen. Tunaenda mbali. Basi kwa wale ambao hawanijui kwa majina yangu kidogo tu, naitwa Joseph na Doreen tunafanya kazi kwa kampuni moja. Amen. Kama hajui acha nimwambie leo. Tunafanya kazi kwa kampuni moja inaitwa Angel Ben Investments. Hallelujah. Ile kampuni inajihusisha na kuprint ma t-shirt kama hizi zenu hizi. Tunaziprint pale. Hallelujah. Hiyo kampuni iko na matents. Kama uko na shughuli yako iko na tents, unataka tents, hiyo kampuni iko na viti, hiyo kampuni iko na public address, na hiyo kampuni iko na band inaitwa Hosanna Gospel Band. Hallelujah. Ambayo inaongozwa na mimi nikiwa juu ama nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Bernard Kamani. Amen. Hallelujah. Na tunafanya na huyu dada ambaye anatengeneza keki, anaoka keki. Hallelujah. Kama uko na harusi yako wewe msichana wa hapa, kwani lazima utafute mtu wa mbali? Si utafute dada yako msupport. Amen.